Oi, stay true. Watu wenye njaa ya mafanikio watazami ukubwa wa changamoto, wanatazama ukubwa wa ndoto. Naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum si mwingine huyo ni Lakshabadi. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Right now nipo na RICH QUELLOW hapa, na sababu kubwa kumsaka RICH QUELLOW ni kuhusiana na issue au sakata ambayo iliibuka baada tu ya Huba kutuchana kupitia interview ambayo alifanya hapa Alobo Vibes TV na kudai kuwa yeye na Rich hakuna kinachoendelea bali wamebaki kama mtu na mzazi mwenzie. Baadaye Huba bwana alituambia kuwa ana bebe mpya na anatamba naye, ana chimbo au Huba yupo hubani. So time hii nimeamua kumsaka Rich atuambie kwa upande wake situation ikoje, mahaba bado yapo au yamekata kama upande wa pili.
Oh, kusema kweli yani mahusiano yangu mimi na Huba kuna ambaye waga anafahamu yanaendaje yani. Ni kitu ambacho ulimwengu waga uelewi.
Huba bado yupo na Rich au yupo kwenye mahusiano mapya?
Nipo kwenye mahusiano mengine.
Anaweza kaongea kwenye interview hivyo. Lakini nikimpigia simu mama mtu vipi nimekumiss, tunaongea fresh tu baridi.
Yupo.
Ni wa hapa nyumbani au wa Mamtobo?
Ni wa mbele.
Mambele.
Na unajua mwanamke ambaye yuko nyumbani kwao waga ameshaanza kujichukulia maamuzi mengine tofauti na jinsi alivyokuwa ndani mwako.
Kwa Rich tume move on mazini.
Yule pale ni mzazi mwenzangu tu basi.
Ana damu yangu. Ana damu yangu bro.
Kisa yule pale ni baba wa mtoto wangu kwamba ndo tusilipane.
Rich kama kawa.
Fresh.
Bishes naye na kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Long time, kitambo sana hatujaonana mimi.
Tunaishi tu.
Tunaishi au sio?
Bora uzima.
Au sio?
Yeah.
Poa, nipe story kwa ufupi kuhusiana na Rich aliyekuwa anajitegemea mwenyewe mpaka Rich ambaye anapatikana kwenye record label ya Tigers Music.
Rich ni yule yule tu, yupo kwenye record label ya nani ya Tigers Music na bado anaendelea na mambo yake peke yake tu.
Okay.
Yeah.
Lebo imekuruhusu kuwa na management mbili, namaanisha kuwa unafanya kazi kwenye lebo ya Tigers, lakini pia muda huo huo unafanya kazi zako mwenyewe.
Imeruhusu kwa sababu unajua kitu afadhali ufanye kitu kwa uhuru kuliko kile kitu unakuwa unabana bana, so poa. Kwa label inaniruhusu na uhuru upo kule, nafanya kazi afu nafanya kazi zangu peke yangu. Yeah.
Hii haikupi ugumu kucheza sehemu mbili, maana management ya Tigers itahitaji uandike magoma makali, lakini pia management ambayo unaifanyia kazi yako mwenyewe binafsi sawa, itahitaji uandike magoma makali pia. Haikupi ugumu?
Mnaweza ikawa kitu yani haiwezi kanipa nani ugumu zaidi sana kwa sababu tunaelewa mimi ni mtu ambaye nimeshazoea na madini ni mengi sana kichwani. Kwa mambo ni mengi sana kichwani. Sio kwamba eti nipo huku ndo kusema naweza nikafeli kufanya kazi nyingine upande wa pili, hapana.
Okay.
Yeah.
Kwa asilimia kubwa sana kuelekea kumaliza mwaka sawa. Kila msanii amekuwa akijiandaa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anaufunga mwaka kwa kishindo sawa. Na mpaka sasa kuna baadhi ya wasanii ambao tayari washaanza kuachia magoma yao. Tutamani kujua upande wa Tigers mmejipangaje, lakini pia upande wako wewe mwenyewe binafsi umejipangaje?
Kusema kweli kwa upande wangu mimi bado nipo kimya, labda tutegemee mwezi wa kwanza ndio naweza nikaja na mwanzo mzuri. Lakini kesho tunaingia location, tunashuti wimbo wa Tigers. Ni ngoma sisi kwa ujumla tunashuti kesho, ndio itakuwa funga mwaka.
Okay.
Yeah.
Hakuna kitu kigumu kama kuwepo kwenye game alafu ukapotea kwa muda and then ukarudi kwenye game ukatamani kuipata nafasi yako ambayo ulikuwa nayo before. Sawa? Natamani kujua ugumu upi ambao Tigers mnakutana nao zaidi sana kwenye kuitengeneza ile nafasi ambayo mlikuwa nayo before.
Kusema kweli hakuna kazi ambayo wageni kosa changamoto na ugumu upo kweli. Ugumu upo maana tulivyo sio kama tulivyokuaga awali. Hapo ndo nashindwa kuelewa kama sasa hivi ndo tupo vizuri ama ndo tuko vibaya, ni kutegemeana na mashabiki wanavyotuchukulia sasa. Changamoto zipo bro na ugumu upo, ila so kivile sana, ni kiasi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na moja kati ya kitu ambacho kiligonga headlines sana na kuleta maswali kwa baadhi ya watu ni kuhusiana na maneno ambayo Mama Lilian aliongea kwenye interview na kusema kuwa yeye na Rich Quellow it is over, hakuna chochote kinachoendelea kati yenu, bali wewe umebaki kama baba mzazi wa mtoto wake, sawa. Lakini yeye sasa hivi ana bebe mpya na anatamba naye. Labda situation ikoje kwa upande wako? Umeridhia uvunjiko wa mahusiano yenu?
Oh, kusema kweli yani mahusiano yangu mimi na Huba kuna ambaye waga anafahamu yanaendaje yani. Ni kitu ambacho ulimwengu waga uelewi. Kwaga tunaishi tu kwa maneno ya kuongeleka. Watakaosikia hichi wanasikia, watakaosikia hichi wanasikia, vitu kama na hivyo, lakini mahusiano yetu hakuna ambaye waga anayaelewa. Tunaga tueleweki. Yeah.
Lakini yeye mwenyewe ndo aliongea kwenye interview kuwa wewe sasa hivi huna nafasi kwake, sasa hivi yupo na bebe mpya na anatamba naye.
Ndio maana nimekuambia mahusiano yetu waga hayaeleweki. Anaweza kaongea kwenye interview hivyo, lakini nikimpigia simu mama mtu, vipi nimekumiss, tunaongea fresh tu baridi. Mbembe ndo anakuambia babu tatabochoa. Vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo sema waga anipe 100% kama vile tulivyokuwa awali. Na unajua mwanamke ambaye yuko nyumbani kwao waga ameshaanza kujichukulia maamuzi mengine tofauti na jinsi alivyokuwa ndani mwako.
Right.
Vitu kama na hivyo. Lakini mimi naye waga ni fresh tu.
Mi nilivyokusoma hapa au ninavyokucheki kwa mtazamo wangu kwa haraka haraka, naona kama kwako upendo bado upo. Kwa kuwa hiyo interview mimi nilifanya na Huba, alisisitiza kabisa akatuambia kuwa yeye na Rich hakuna chochote kinachoendelea, okay? Na akadai kuwa yupo na bebe mpya. Mimi kwa mtazamo wangu naona kama upande ule kuna namna fulani hivi mahaba yamepungua.
Maba lazima apungue bro, si unaelewa ipo nyumbani kwao.
Okay.
Lazima maba apungue.
Kwa nini ya kwako yasipungue pia?
Ana damu yangu. Ana damu yangu bro.
Kwa nini mahaba yasiyo kwa Lilian au kwa Huba?
Amna, kuna ile kumisiana. Mimi siwezi nikampigia Lilian simu kwa sababu bado ni mchanga. Yeah.
Unapompigia simu umedai kuwa sasa hivi yupo nyumbani kwao na asilimia kubwa ni mtu ambaye anajichukulia maamuzi ni tofauti na vile ambavyo alikuwa yupo ndani kwako. Kuna muda maybe unaweza kuwa umemiss au umemiss kumuona mwanao, ukampigia simu akashindwa kuokota Mama Lilian.
Waga napokea.
Okay.
Yeah, waga napokea. Na hata mwana waga naongea naye.
Yeah.
Fresh.
Okay. Na tarehe 31 tuna shughuli ya kwake Dick, anaenda kuzindua EP yake yani Lembembe, na moja kati ya vitu ambavyo nimevisikia walimwengu wakiongea ongea wanadai kuwa umuhimu wa Rich kwenye hiyo part ya Nilembembe ya kwake Dick upo. Rich anatakiwa awepo pale nini ya show love kwa brother. Moja kati ya kitu ambacho mimi nakifikiri sasa, kwa kuwa ile EP mle ndani kuna kazi ambayo maana Dick alishare track list ya magoma, sawa, na pale tumemwona Huba yupo kwenye moja kati ya goma ambalo lipo kwenye EP. Hii ni picha dhahiri kuwa Huba lazima awepo kwenye uzinduzi wa Nilembembe, okay? Ili aweze kuperform nini kazi yake pamoja na Diki, sawa. Uwepo wako hiyo tarehe 31 utakuwa wa amani au vipi? Na tutegemee Huba kuingia ukumbini na Baba Lilian. Kwa umedai unaongea naye na kila kitu kiko poa.
Amna mistake. Yeah, kila mtu anaenda kivyake. Kufuatana na kila mtu alivyopewa mwaliko wake.
Right, okay.
Idiki alinipa mwaliko wa kwangu, na Mama Lilian alipewa mwaliko wa kwake. Kwa kila mtu anaenda kama tuseme ametoka kivyake. Tuenda kutana kwenye party huko kwenye.
Akitimba na bebe mpya baba, amani ipo.
Amani ipo, si fresh tu brasa. Amani ipo ijapokuwa moyo waga uongei. Moyo unaambiwa moyo kichaka, moyo waga uongei. Lakini kawaida tu amani.
Da, mdogo wangu naona bado upendo upo.
Lazima bro, tutafanyaje?
Poa. Sawa, mimi nimekupata na umetuambia kuwa kuelekea mwezi wa kwanza kutakuwa kuna project ambazo unaziandaza kwako mwenyewe binafsi, sawa. Management ni ile ile, au tutarajie Rich Quellow atakuwa amechange account maybe, kwa sababu management tulizonazo sasa hivi mkimalizana au mkishindwana wanaamua kuondoka na account yao.
Mimi waga change account. Maana account yangu kwanza yenyewe waga ipo humu kwenye simu yangu.
Right.
Kwa mameneja wanakujaga, wanakuja 1 2 3, wakishindwa wanajikata, na baki na channel yangu ile ile. Nayo kwenye simu yangu.
Okay.
Sema wenyewe waga wapo serious na kazi. Wanakuja mwisho wa siku wakifeli wanajikata.
Nini unahisi sababu ya management au mameneja wengi kujitolea kuwasaidia vijana, lakini baada ya muda wanageuza maamuzi? Alikuwa amejitolea kumsaidia mtu, lakini ana no, hapa sio, hapa ngoja nijikatae.
Kusema kweli kila mtu ana moyo wake. Wapo ambao wanakujaga kwa sababu yani tuseme kwa sababu ya sifa, julikane tu waga nazaminia msanii fulani. Wapo ambao wanakujaga kwa sababu ya nguvu ya hela, lakini hajui jinsi ya kumsimamia msanii. Vitu kama na hivyo. Na wapo wengi ambao waga wana moyo wa kumsaidia msanii lakini wanakuwa hawana kipato. Vitu kama na hivyo. Sasa mara nyingi sasa hawa kwetu ambao waga wanaenda hawa ni wale mnafanya kazi 1 2 3, mwisho wa siku ukimpiga bosi gharama ya video, kama bosi amezoea kufanya video za 500,000, umempiga gharama ya 1,000,000 mfano, anaona kama umempiga hela vile. Afu anakuja kuangalia kipato, na wenyewe waga wanakata tamaa mapema sana. Wanapendaga waanze kazi pale pale na waanze kupata mafanikio. Ndio inaga shida. Wanashindwa kuelewa kama kazi ya mziki na kazi ya channel na naomba kwanza uvumilivu. Ambako utafikia wewe kupata zile hela ambazo ulikuwepo unaharibu, waga ni safari ndefu sana. Inaomba uvumilivu ya.
Asante sana kwa time yako bwana.
Asante.
Una lipi ambalo natamani kuwaambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambapo hilo swali sikukuuliza au sikukupa nafasi ya kuliongea?
Niwaambie tu nawaombea wafunge mwaka kwa usalama. Na pia wanitegemee mimi mwezi wa kwanza ndo nitaanza kazi rasmi. Maana najichanga changa tu. Vitu kama na hivi.
Lazima tufike mzee.
Lazima tufike.
Tunasema hatutazami ukubwa wa changamoto bali tunatazama ukubwa wa ndoto.
Ni kweli.
Sure.
Kali.